Imekuwa ile mioko yake inakuwa.
Gabriel Wambua anajihusisha na kilimo cha mihogo eneo la Mumbuni, Machakos.
Kwa majina naitwa Gabriel Wambua. Mimi ni mkulima wa mihogo. Nilianza kulima mihogo tangu utotoni mwaka wa 1965 nikiwa memba wa 4K Club.
Anaeleza japo mmea huu una mbegu, mkulima anashauriwa kupanda kipande cha mti ulokomaa.
Mihogo inataka kiasi yake ya kupanda ni kama fiti 1 hivi, hiyo pieces hiyo inatosha. Alafu ushimbie chini, uilalishe mzuri kwa mchanga, na unatayarisha mapema. Wakati mvua inaanza tu namna hiyo ndio unapanda. Wakati unataka kupanda mihogo, unaangalianga ni stem gani ile unatumia. Tukiangalia kama hii stem sasa, hii stem ndio imekomaa, hii imekomaa, hii ni mzuri, ndio imekomaa, ndio unakata kipande fiti 1. Kama kwa mfano sasa hii unaweza ni sehemu ngapi? Moja, mbili, tatu, nne. Hii sasa ni pieces nne ambao unaweza panda.
Mkulima pia anafaa kuzingatia kati ya mikakati anapoukuza mmea huu ili umzawadi.
Sasa mihogo ni ya maajabu. Kama umepanda mihogo na umeshuna mihogo, umeshimba mihogo na umepanda shamba yako kunde, usiweke pamoja na kunde. Mihogo ukishimba na uweke pamoja na kunde, wakati itaenda uipige, inakuwa poison, inaleta shida. Inatakana iwekwe separate ikiwa peke yake. Mahali umepanda mihogo, angalia hiyo inakujanga ikiwa kubwa, inaanza kupasua mchanga mahali umeipanda, inakuonyesha mahali muhogo inapitia. Ile kitu nafanya wakati inapasua mchanga na kujanga na kuangalia na kurudisha mchanga, kwa sababu nikosa kurudisha mchanga, wadudu wanaweza ingilia hapo, wanaweza pata nafasi waingilie pale. Pia hiyo ikiweka ikipasuka sana area kama hizi, unakuta paa ingine ukichimba unaweza pata nyoka huko, kwa sababu inaingia, kwa sababu iko shimo kubwa vile imepasuka mchanga. Hakuna kuweka mbolea yenyewe, matawi yake ikianguka hapo inakuanga ni mbolea. Kwa hivyo watu wengi wakijisumbua sana kwa kuweka mbolea, si vile bila mbolea mihogo inakuwa. Mbola usingatie pasiingilie nini ya kuharibu. Wakati ya kulima kama unapalilia, usitumie jembe ambayo inaingia chini sana karibu na mihogo, itaharibu.
Mkulima anafaa kujua ni lini anavuna mmea huu na njia inayofaa kufuatwa kama anavyoeleza mzee Wambua.
Wakati imetoa mbegu hizi mbegu ndio inakuonyesha iko tayari. Kwa hivyo ile njia mzuri ni kung'oa yote.
Wambua amefaidi mengi kutokana na ukulima wa mihogo, kwani mbali na pesa amejishindia tunzo kadha katika maonyesho ya kilimo yanayofanyika kila mwaka mkoani Mashariki.
Mimi nimefaidika sana na mihogo, na isitoshe kwa show ya Machakos Showground nimeshashinda safari tatu kwa showground kwa kupeleka mihogo.
Changamoto anaitoa kwa wanaodhania kilimo ni cha walio na hadhi ya chini, huku kikiwa ndo uti wa mgongo. Quinton Musyoka, Undugu TV.